Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Aminieli Musani.
Ndio.
Nilikuwa na tatizo kwenye mfumo wangu wa tumbo, ila ni kwenye ngoja niende kwenye kiini moja kwa moja. Kwa kazi yangu mimi ni tour guide, nimefanya tokea mwaka 2007, miaka 12 sasa hivi, na mwaka 2017 kuna mgeni mmoja nisafiri naye akanialika kwenda Ujerumani. Nilipofika kwenye nyumba yake nikagundua ile nyumba ilikuwa ina nguvu za giza. Nilipofika alinionyesha chumba changu, nikalala. Nilipolala tu pale pale usingizi uliponichukua, kuna vitu kama viliniingia kwa haraka haraka sana, lakini sio, nikawa nasikia maumivu, lakini sio maumivu haya labda mtu amekufinya, hapana. Kuna vitu viliniingia kabisa, nilipoamka nikajua kuna vitu vimeniingia. Baada ya hapo ndoto zikabadilika, nikawa naota na watu waliokufa, saa nyingine niko kwenye makaburi ya watu ninaofahamu. Sasa yule mzee nikagundua kweli alikuwa ni mchawi, kwa sababu nilienda chooni siku moja asubuhi sana saa 11:40 asubuhi, nikakuta zile nguo alizovaa usiku wakati tunaagana zote amezivua, ziko hapo chini. Ameanza na suruale, shati likafuata na nguo ya ndani ikawa iko juu. Nikarudi kulala. Nilipokuja saa 12 na kama dakika 10 nikakuta zile nguo hazipo tena. Kwa hiyo nikawa nazikuta mara kwa mara zile nguo asubuhi. Nikiwahi kuamka nazikuta saa 12 ikifika na dakika 10 hazipo zile nguo. Sasa kwenye chumba changu usiku nikawa nasikia saa 11 asubuhi, nikiwahi kuamka kama saa 11 kamili, nasikia kitu kama chatu hivi anatoka kwenye dari anakuja, nasikia huyo anakuja, akifika hapa nilipo sauti inakuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo ukisikia unajua kabisa hii ni msuguano, ni kama friction kwenye ceiling board, unajua kabisa huyu ni jog, ni kama nyoka mkubwa. Anatoka kwenye nyumba upande wa pili anaelekea upande wa chooni pale mzee alipokuwa anavulia nguo, na chumba cha mzee kiko hapo jirani. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu nikafikiria nikasema huyu mzee labda hapa chooni anatumia kama kituo cha mawasiliano usiku. Kwa labda anavua nguo, anaondokea pale, anaenda kwenye shughuli zake, asubuhi labda yule nyoka anakuwa anamrudisha. Kwa akili zangu nilifikiria hivyo. Nikasema labda kwa nini huyu nyoka labda asiwe anatoka upande wa chooni kurudi upande wa pili ambapo kuna nyumba zingine. Kwa nini anatoka huko anakuja upande wa chooni asubuhi, halafu chumba cha mzee na chenyewe kiko jirani hapo. Siku zilivyoenda nikawa naota ndoto, alafu nikiota ndoto kesho tukiwa tunaongea tu kawaida, anaongea vitu ambavyo niliota kwenye ndoto. Kwa mfano nikiwa kwenye nyumba yake niliota na mnyama ni kama panya hivi lakini mkubwa, anakula nyaya kwenye nyaya za kwenye magari. Anakula nyaya kwenye magari. Kesho yake mchana akanionyesha picha kwenye simu, akaniambia unafahamu huyu mnyama? Nikamwambia simfahamu. Akaniambia huyu ana tabia anakula nyaya kwenye za magari, ukiamka asubuhi ukiwasha gari haiwaki. Sasa pale pale mimi kwa sababu nilikuwa namuogopa sana, nikawa namwambia tu kila kitu, ninamwambia ndio, sijaelewa namwambia ndio. Tukaachana naye baada ya kama dakika 5
Na pia huko nchi ya watu, kwa hiyo lazima ukubali tu.
ndio nikakumbuka kwamba mbona yule mnyama niliyemuota usiku anakula nyaya kwenye gari, mbona ndiye yule aliyenionyesha kwenye simu? Basi hapo hofu ikazidi kuongezeka zaidi. Muda kidogo tena nikaanza kuumwa mapafu. Mapafu yakawa yananiuma, tukawa tunasafiri tunaenda sehemu mkoa wa jirani. Mapafu yakawa yananiuma sana, niko kwenye gari, yeye anaendesha gari. Kiasi kwamba ningekuwa nyumbani hapa nilikuwa nipige simu tu labda nichukuliwe, kwa sababu yalikuwa mapafu yananiuma sana. Yakaniuma kama siku 5 hivi. Hapo katikati siku moja tukawa tunaongea tu, akawa ananiangalia machoni ananiambia unajua huku kwetu ugonjwa wa mapafu unaua watu sana. Kwa pale hofu ikazidi kuongezeka zaidi. Nikajua basi hapa niko kwa mchawi.
Sa hiyo huko kwao Mjerumani au umesharudi huko?
Niko Ujerumani bado saa hiyo.
Kwa hiyo akakwambia magonjwa ya mapafu yanaleta shida.
Ugonjwa wa mapafu unaua sana watu huku kwetu.
Na wewe saa hiyo mapafu yanaleta shida.
Mapafu yananiuma ndio.
Oh. Haya.
Haya, zikabaki kama siku 3 kurudi nyumbani, tukawa tuko shambani huko. Sababu mzee hajaoa, ana miaka kama 70, alishaachana na mke wake. Wanaishi sehemu moja, wanatokea geti moja, lakini kila mtu anajipikia kivyake, hawaonani. Kwa nilikuwa mimi niko na mzee, tunapika sisi, tunaenda shambani. Siku 3 zilikuwa zimebaki kuondoka. Maana mimi nilikuwa na hesabu zimebaki siku 2, naona kama imebaki wiki. Imebaki moja.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani ukae sasa Ujerumani au ulikuwa unasema Mungu saidia niondoke?
Nataka nirudi nyumbani haraka sana.
Oh.
Akaniambia sasa tutafanya mpango uje tena ukae miezi mitatu huku. Mimi sikumjibu kwa chochote kwa kweli. Basi nikaja nyumbani, nilipofika airport akanishusha haraka haraka kwa ajili ya ile kumuogopa na nini, nikakumbuka nimesha check in, nimeacha vitu vingine kwenye gari. Maana tuliagana kwa haraka haraka sana. Kwa sababu kwanza ile siku naondoka ya mwisho ni labda nilimkosea kwa sababu niliamka mapema sana saa 11:30. Nikaingia jikoni haraka kwenda kutengeneza chai. Yeye akiwa hajatoka. Na sio kawaida, yeye huwa anawahi jikoni mara moja saa 12 kila siku, saa 12 yuko jikoni tayari anatengeneza chai.
Ili ashughulikie mapafu.
Sasa mimi nikawahi jikoni haraka, nikawa nimeshaingia chooni na zile nguo nimezikuta tena pale pale. Alizokuwa amevaa usiku nimezikuta, suruale, shati na nguo ya ndani iko juu. Kwa alipokuja chini akakuta ninapika chai, maana yake ni gorofani alafu chini ndio tunapikia chai. Aliponikuta chini akajua nimeshaingia chooni tayari, nimeshaona zile nguo. Kwa siku hiyo hakunywa chai na sio kawaida yake, na kama vile amekasirika. Niliporudi nyumbani sasa ndoto zikawa zinabadilika. Ghafla katika mambo ya ujana tu nikawa na mahusiano na binti moja. Tulivyoachana tu na yule binti, tumbo la kuharisha likaanza pale pale siku ile ile. Tokea mwaka 2017, 18 mwaka mzima sijapata choo cha kawaida, 19 mwaka mzima sijapata choo cha kawaida. Na sio uwezo
Na hiyo Mjerumani bado ilikuwa mnawasiliana naye?
tunaandikiana email mara mbili kwa mwaka.
Oh.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho ikawaje?
Nilichukuliwa kwanza baada sasa tumbo la kuharisha kuanza, nikaenda kupima, nikaenda kulazwa siku mbili kwa ajili ya kufanyiwa kipimo kikubwa, kuangaliwa utumbo wote. Utumbo ukaangaliwa wote ukakuta ni mzima. Ni hapo hospitali ya Seliani nililazwa siku mbili pale. Baada ya hapo sasa tumbo likawa ninaharisha tu, na sio kuharisha kawaida, kwa sababu kuharisha kawaida ina maana kwamba umekula chakula labda tumbo limevuruga ukaharisha. Lakini ni kama vile nimekunywa maji, maji yakatoka vile vile ni maji kabisa. Sio maji kwamba hayana rangi, hapana, ni rangi ya choo kabisa, lakini ni maji kabisa. Kwa miaka miwili na miezi 10. Nilipofika mwezi wa 3 mwaka huu, nikasikia kama mwili unaisha nguvu sasa. Asubuhi nikiamka nasikia kama nimechoka. Nikienda hata kukojoa inabidi nishike ukuta na mkono mmoja hivi. Baada ya kama dakika 10 ndio napata nguvu kidogo. Nilikuwa nataka sana kuombewa, lakini kuombewa nilikuwa nafikiria mambo ya kuwa nasema nitakuwaje mlokole na nini. Nasema mlokole ni mtu mpole sana, hata ukimpiga wala nikasema siwezi hayo maisha ya kuishi hivyo. Basi nikawa nimenunua gari yangu daladala. Niliponunua ile gari mwezi wa 5 hapa, ndoto ikaja kwamba ile sio gari yangu, lakini nikaona kama gari, kuna gari imepata ajali, viti vimengoka ngoka. Nikasema sasa hii gari sipeleki barabarani kwanza, ngoja iende kaombewe. Kwa kuwa naishi hapa jirani tu shule ya Mringa hapa, nikasema ngoja nije hapa. Kabla sijaja siku hiyo Jumamosi asubuhi saa 11 nikaota ndoto tena. Niko kanisani hapa, watu wametoka. Baba ulikuwa unaongea na mimi, wewe uko juu kidogo juu yangu, mimi niko chini. Unaniambia kwamba ni mshirika hapa? Nikakwambia hapana, nimesikia tu hapa ukija unaweza ukasali ukaondoka hata kama sio mshirika. Ukanipa jibu moja tu, ukaniambia utapigwa. Hivyo tu ndoto ikaisha pale pale. Basi nikaleta gari hapa ili liombewe, lakini nikaambiwa hatuwezi kuombea gari kwa sababu sio mshirika wa hapa. Akaniambia itabidi tukuombee sala ya toba kwanza. Nikamwambia sala ya toba, baada ya sala ya toba gari ikaombewa, gari ikaanza kazi. Nikaanza kuja kanisani. Nilipoanza kuja kanisani siku moja katika mahubiri hapa, ukiwa hapo akasema wagonjwa wapite mbele, na mimi nikapita nikaombewa, nikarudi kukaa. Jumapili iliyofuata tena ukasema wagonjwa wapite mbele. Sikupita siku hiyo kwa sababu nikasema Jumapili iliyopita nimepita, alafu leo nipite tena? Hapana, leo nakaa. Watu wakapita, mimi nikakaa. Nilipokaa watu wameshaombewa wakarudi. Waliporudi wakasema kuna mtu ana kitu kiko hapa. Ukagusa hapa. Ukasema hapa. Kuangalia nikaona ni upande wangu wa kulia kabisa pale pale. Basi na mimi nikatoka mbele haraka haraka, watu wakawa wamejaa, nikatafuta nafasi ya mbele haraka haraka ili niwe mbele mbele kidogo hata waniguse basi.
Hey, una shughuli.
Wakati wote tayari kuna kitu kama kidonda hapa tayari. Nikigusa kuna kitu kama nasikia kama ndulele hivi, ni kidonda kabisa nasikia. Yaani kuna kitu kabisa nasikia kiko kama kidonda.
Basi ilikuwa tarehe 28, 29, 30, tarehe 1 mwezi wa 7 tukaanza maombi ya kufunga ya siku 3. Na mimi nikafunga kweli siku 3. Tarehe 4 asubuhi nikaingia toilet, lakini haikuwa kuharisha kawaida. Maana ilikuwa mpaka ifike, nikiamka mpaka ifike saa 2 asubuhi nimeshaenda mara 4 tayari toilet. Kwa siku labda sijui ni mara ngapi. Tarehe 4 nikaenda mara 1 asubuhi. Kutwa sikwenda tarehe 4, 5 sikwenda, 6 kutwa sikwenda, nikaenda jioni afu nikaenda kawaida. Hapo bado sijajua kama nimepona, nikaenda nikalala, nikashtuka saa 9 wa usingizini. Niliposhtuka hivi nikaona kama mbona nilikuwa kama nilikuwa sijalala. Yaani amna ile kwamba umeshtuka usingizini kwamba labda nilikuwa usingizini, hapana. Mbona kama nilikuwa sijalala. Kuamka hivi nikasikia kama niko mwepesi mwepesi. Nikasema itakuwa nini? Nikashika hivi, nikakuta hamna kitu. Ule uvimbe hamna tena ule uvimbe.
Kwa hiyo maumivu yaliyokuwa unayahisi ya tumbo ukakuta ameshaishaga.
Yameisha ni hapa tu, ilikuwa ni kitu tu kiko hapa kimoja. Hapa tu, hapa tu.
Pembeni mwa tumboni hapo.
Hapa tu ndio. Uliposema siku ile sio haikusema hapa, ulisema hapa, ilikuwa upande wa kulia uligusa na ilikuwa ni hapo hapo upande wa kulia.
Ndio. Mungu amekuponya, mpe Yesu makofi kabisa.
Namshukuru Mungu nimepona.
Sasa umeokoka au unaona wokovu ukija nani inakuwa shida shida?
Kwanza namshukuru Mungu sana nimepona. Juzi nilikuwa nasikia mhubiri mmoja anasema wakati mwingine Mungu akitaka kukuokoa au kukuponya anaweza akaja kama katili. Sio kama ni katili, lakini anaweza akaja kama katili ili akuokoe au kuponye. Nikasema sasa kweli kama ni hivyo, hiki kipigo ambacho nimepata basi kinatosha. Sasa hivi nimeokoka kabisa.
Na sasa umeokoka, ina maana sasa unakuwa mpole mpole. Pole mpole. Kama ulivyokuwa na wayo mawazo. Mtu akiokoka ndio anakuwa hivyo.
Unajua kwa mtu ambaye hajaokoka, ukisikia mtu ni mlokole, unasema ni mtu mpole sana. Kiasi kwamba hata ukimpiga hawezi hata kwenda polisi, hawezi kukupiga.
Oh.
Kwa hiyo nikasema haya maisha
Lakini sasa umegundua sio hivyo.
sio hivyo.
Walokole ni wakali bwana. Kwanza tunamdhibiti shetani na magonjwa. Sasa tutakuwaje wapole? Ila hatuchokozi mtu. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu. Asante sana.